Yes, mambo vipi mpenda burudani, mpenda soka la Tanzania, na leo naenda kukupitisha kwenye upande wa masuala mazima ya soka. Leo naenda kuzungumzia masuala ya wekundu wa Msimbazi Simba, na bila kusahau tutarudi upande wa Yanga the Africans. Bwana, yes, kama unavyojua jana kulikuwa na game ambayo ilipigwa, yes, pale Benjamin Mkapa, na bwana Simba akiondoka na yai, inamaanisha Simba akipokea kichapo cha goli 1-0. Bwana Yanga jana waibuka kidedea na kuchukua kombe mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hadi hapa sasa tunapozungumza, yes, Yanga afanya vitu vyake, yes, kwenye masuala mazima ya football, yani Simba achezea kichapo mara 6 mfululizo. Bwana mashabiki wa Simba na wapa pole kidogo kutokana na jinsi ambavyo situation ambayo zinatokea mara kwa mara. Bwana Simba tunajua amesajili, na kwenye masuala mazima kusajili bwana, yes, huwezi kupinga wachezaji waliosajili ni wazuri. Yes, akina Kamara, yes, wote ni wachezaji wazuri. Yeah, unamzungumzia pia mchezaji ambaye nyota kabisa huyo Elie Mpanzu. Huyu bwana ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Lakini pia bwana Simba wamelala na viatu baada ya kuchezea kichapo cha goli 1 kwa mtungi dhidi ya Yanga da Africans. Bwana Yanga da Africans wameendelea kuendeleza ubingwa wao kwa sababu wao ni timu ambayo ilifanikiwa kumfunga Simba mara 6 mfululizo. Bwana Simba kimataifa, ikumbukwe kwamba mwaka jana Simba msimu uliopita ulifanikiwa kwenda mpaka finali shirikisho, yes. Lakini mwaka huu bwana sijui kipi ambacho kitajiri, lakini wameanza vibaya kwenye masuala mazima ya michezo yao kwa sababu wameanza kuchezea kichapo. Bwana Mwanasports, kitu ambacho kinaendelea ni kitu ambacho kinamna moja ama nyingine ni kigumu kwa mashabiki wa Simba. Unajua kufungwa na mtani wako mara 6 mfululizo, yes, na ndani ya hiyo mara 6 bwana, ni kuweke vizuri kidogo hapo, ndani ya mara 6 ambapo Simba amefungwa mara 6, mara 3 ilikuwa kuchukua vikombe mbele yao, yani Simba mara 3 ambazo wamefungwa, walichukua kombe mbele yao, Yanga walichukua kombe mbele ya Simba. Unajua, kwa hiyo hapo tuweke sawa kidogo mwana sports. Lakini pia vile vile upande wa Yanga amesajili, kama unavyojua huwezi kumtoa mtu kama Doumbia, yes, akina Musa Bala Conte, au ni wachezaji ambao walifanikiwa kuwepo kwenye ligi ya Tanzania, pia kwenye klabu kama Yanga da Africans. Hivi ni kwa nini hadi kwa nini hadi sasa hivi Simba amekuwa anaburuza mkia kwenye masuala mazima ya kumfunga Yanga da Africans watani hawa? Je, kitu gani ambacho unahisi kinaendelea chini kwa chini? Je, kwamba Simba ana kikosi kibaya au Yanga ana kikosi kizuri kuliko Simba na ndio maana Simba anafungwa nyakati zote? Comment yako itakuwa ni ya muhimu sana, usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update na kuchangia, tuone yupi bora kati ya Simba na Yanga da Africans zidi ya kuendeleza upigaji wao, kunaambia wanapiga kichwani. Bwana wewe, mambo ni mengi mwana sports, lakini hilo ni jambo kubwa ambalo linaendelea. Lakini baada ya mechi ambazo wamecheza jana, lakini tunajua kila mmoja anasafiri kwenda kukabiliana na swala zima la klabu bingwa. Bwana, comment yako ni kitu cha muhimu sana.